Mimi jamani, naletewa kesi nyingi sana za ndoa. Unaweza ukaletewa kesi, yani mwanamume ili aweze kuwa na mahusiano yale ya chumbani na mkewe, kwanza lazima aangalie pornography. Yani aangalie pornography kwanza, kisha ndo aende akakutane na mkewe. Asipofanya hivyo hawezi. Unafikiri hii imekuja bahati mbaya? No. Alizoea kuangalia pornography akiwa katika umri huu. Akili imeshafanyaje? Sharibika. Jamani, zinaa ni deni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukizini na dada wa mtu, dada yako ataziniwa whether she like it or not. Analipa deni lako. Kwa kutaka dada yako asiziniwe, usizini dada wa mtu. Ukizini na mtoto wa mtu, mtoto wako ataziniwa. Kwa kama unampenda mwanao, usizini na mtoto wa mtu. Ukizini na mke wa mtu, mke wako atafanya nini? Ukizini na mama wa mtu, mama yako ataziniwa. Zinaa ni deni, na deni hilo linalipwa na watu wa nyumbani kwako. Kwa kama mnawapenda dada zenu kama mnavyojidaigi, I love my sister, my sister is my everything, msichezee dada wa watu, sababu mkichezea dada wa watu, dada yako atakubakwa, atabakwa tu. Ili deni lifanye nini? Lilipwe. Kwa jilindeni na zinaa ili muweze kuwalinda dada zenu.